Hussein Mayeye ndiye waziri kivuli katika Baraza la Mawaziri Kivuli, Wizara ya Fedha, Mipango na Hifadhi ya Jamii. Sasa leo tumekutana hapa asubuhi ya leo, lengo ni moja tu katika kujadili ripoti ya CAG ambayo sisi ACT Wazalendo imekuwa ni utaratibu wetu, ni haiba yetu kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali na inawajibika kwa Watanzania, ambazo katika ripoti ya CAG aliyoiwasilisha tarehe 15 mwezi wa 4 na kumpatia Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ACT Wazalendo tumeona zina shida, na Watanzania kwa sababu nchi ni ya kwao wana haki ya kujua kila kinachoendelea katika nchi. Hoja ya kwanza, kasi ya ukuaji wa deni ya serikali na athari zake kwa taifa. Ndugu wanahabari, katika ripoti ya CAG, CAG amejitahidi kuonyesha namna ambavyo deni la taifa linaendelea kukua kwa kasi kubwa. Lakini CAG hajaishia hapo. Ameonyesha namna ambavyo deni hili la taifa linakuwa, lakini linaathiri katika deni la serikali. CAG ametuambia mpaka kufikia tarehe 30 Juni 2023 kiasi cha trilioni 82.25 kimekopwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini CAG ametuonyesha ni sawa na ongezeko la asilimia 15, kiasi cha trilioni 10.94 kimeongezeka ukilinganisha na mwaka wa fedha uliopita. Uchambuzi wetu wa CAG kuhusu mwenendo wa deni la serikali ni kuwa kasi ya ukuaji wa deni la serikali inaitishia maendeleo ya Watanzania, uwezo wa nchi kujihudumia na kusababisha ukuaji wa uchumi unaoendeshwa na deni, tunaita debt driven growth. Maana yake sisi tunakopa leo huku, tunakwenda kulipa kule, kesho tunachukua hapa ili twende tukalipe kule. Maana yake tunaweza kujikuta nchi ina stress ya madeni. Ukuaji wa deni ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu, tumeshuhudia ongezeko kubwa sana ambalo halijawahi kutokea toka nchi inapata uhuru. Katika ripoti ya CAG anaonyesha kwamba amekopa zaidi ya trilioni 17.7 kutoka shilingi trilioni 64.52, huku uchumi ukiendelea kudidimia na maisha ya Watanzania yakiwa magumu kweli kweli, ambapo tunaona imekwenda kwenye ukuaji wa asilimia 5.2. Na tunaweza tukaona katika mwendelezo, japo tuangalie katika marais watatu. Ukiangalia kwa kipindi ambacho Rais Jakaya amekaa madarakani miaka 10, kiasi kilichokopwa ni trilioni 29.7, ambapo deni la serikali ni trilioni 33.5. Lakini ukija katika awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli hayati, kiasi kilichokopwa trilioni 31.3. Lakini ukitazama deni la serikali linakuwa trilioni 64.5. Sasa kizungumkuti kinakuja kwenye awamu ya sita, ambapo kwa muda wa miaka miwili serikali ya Tanzania imekopa trilioni 17.75. Deni la serikali limefika mpaka trilioni 82.25. Mnaweza mkaona uwiano hapo, namna ambavyo trendi ya ukopaji nchi yetu tukikopa, lakini hali ya Watanzania maisha bado yanaendelea kuwa magumu. Lakini katika ripoti ya CAG, mwenendo wa kukua kwa deni lina athari zifuatazo. Athari hizi zimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Nchi itatumia sehemu kubwa sana, kila tunachokikusanya tutakwenda kulipa madeni badala ya kwenda kusolve changamoto za wananchi. Na nyote waandishi wa habari mnajua kwamba Watanzania wanapitia changamoto nyingi sana, mbali na uhaba wa ugumu wa maisha, lakini hata huduma za afya, miundombinu, ajira kwa vijana, bado tunalia kilio katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba ongezeko hili la deni ya serikali itafanya sasa hata bajeti tunayoikusanya muda mwingi iende kutumika kulipa madeni. Na katika ripoti ya Benki Kuu imeonyesha kwamba kila mwezi serikali inalipa bilioni 900 madeni ya ndani ikiwa ni bilioni 600. Lakini athari nyingine ni nini kutokana na hili deni la serikali? Ongezeko la mikopo ya biashara yenye masharti ya muda mfupi. Kwa sababu tunakuwa na madeni mengi, itabidi serikali iende kukopa, na nyote mnajua unapokwenda kukopa kila mtu anaweza akakupa masharti anayotaka. Kwa hiyo hata hawa watu wanaotukopa wengine wamekuwa wakitupa masharti magumu, lakini kwa sababu tunahitaji fedha inatulazimu twende tukakope. Kwa hiyo hii ni athari ambayo tunaipata kama taifa kwa sababu ya hili deni la serikali. Tiri wa kodi, tozo, ushuru kwa wananchi. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi. Ni juzi hapa tuliwekewa matozo kwenye simu, lakini tunaona namna ambavyo wafanyabiashara wanateseka, wanafunga biashara kwa sababu ya kukimbia mapato ya TRA. Yote haya ni kwa sababu tunakuwa na madeni makubwa kama nchi, inatulazimu twende tukakope, na ili tulipe ni lazima sasa mambo kama haya yatokee, ambayo wananchi watapewa tozo nyingi, wananchi watapewa vitu ambavyo lengo tu ili tupate mapato twende tukalipe madeni. Lakini kucheleweshwa kwa malipo ya mafao ya pensheni za wastaafu. Deni hili la serikali sote tunajua, na katika uchambuzi wetu wa CAG 2019-20, lakini 2020 na 22, 21 tuliiagiza serikali ilipe madeni yote katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Sote tunajua kwamba hawa PSSF wanaidai pesa nyingi sana serikali. Na katika hoja ambazo tuliziibua kipindi kile tulisema kwamba serikali ilipe, na tunashukuru walifanyia kazi, walilipa kama trilioni 2. Lakini sasa kuna deni ambalo bado la trilioni 1.4 tunaitaka serikali ilipe hawa watu wa hifadhi ya jamii ili iweze kuwahudumia hawa wastaafu ambao wengi wao ni walimu, ni manesi, ni watumishi ambao wametumikia taifa kwa moyo wao wote, lakini inapofika wakati wa mafao inakuwa ni kizungumkuti. Lakini pili, jambo linaumiza sana, haya ambayo yanaendelea hapa, haya ambayo tunayasema, waathirika wakubwa ni watu gani? Waathirika wakubwa ni Watanzania ambao wengi wao ni masikini, wengi wao hawana uhakika wa kula milo mitatu, na wengi wao wanakula chakula wanachokipata na sicho chakula ambacho wanakihitaji. Pili, kwa mujibu wa CAG, serikali bado ina orodha ya mikataba ya mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.6 bila kupokea fedha za mikataba hiyo. Na hapa nifafanue kidogo, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba ziko pesa zingine ambazo serikali inaingia mikataba, kwa maana ya kwamba labda imeomba mkopo, itaingia mkataba, lakini yawezekana mkataba serikali umesaini leo, lakini pesa inakuja kutoka baada ya mwaka mmoja. Lakini sisi tunapokwenda kulipa ile pesa, hatulipi pale ambapo wale wametupa pesa, tunalipa kuanzia pale ambapo serikali imesaini ule mkataba. Kwa hiyo mikataba kama hii ni lazima iangaliwe kwa makini, kuangalia namna gani kama nchi tunasaini mkataba, basi pesa tuzipate kwa haraka na wasicheleweshe, na baadaye tunakuja kupigwa interest wakati tumezipata baada ya kusaini mkataba. Kawaida yetu ACT Wazalendo tumekuwa tukiibua hoja na tukitoa suluhu ya nini tufanye kama nchi ili kudhibiti kasi ya ukuaji wa deni la serikali.
Deni la nje kutokana na kushuka kwa mauzo nje na kuporomoka kwa shilingi dhidi ya dola, tunapendekeza kuwa na serikali ifanye hedging ya deni la nje, ni kuwa uhakika wa thamani ya fedha itakayotumika muda wote kutumia deni hilo. Lakini pili, tunaitaka serikali kufanya mapitio ya mikataba. Ile mikataba yote ambayo imekaa muda mrefu imesainiwa, lakini bado hatujapata pesa, ni muda sasa wa serikali kufanya ile review, kujua ni mikataba gani na waifanyie kazi tuweze kupata pesa, na ile miradi ambayo imetengwa kwa ajili ya pesa hizo kwenda kufanya iende ikatekelezwe kwa wakati. Lakini hoja ya pili, katika